Ile ahadi ambayo Mungu alikuahidi
Ndiyo.
haitakuja bila kudai.
Amen. Yes.
Huo ndio ujumbe wangu wa leo.
Ndiyo.
Ahadi aliyokuahidi Mungu haitakuja bila kudai.
Ndiyo. Amina.
Mtikise mwenzio, na naomba nisikilize kwa makini.
Yes.
Ahadi ambayo Mungu amekuahidi,
Amen.
inawezekana amekuahidi Mungu amesema na wewe kwa ndoto.
Yes.
Inawezekana Mungu amesema na wewe kupitia watumishi wa Mungu.
Amen.
Inawezekana Mungu amesema na wewe kwa vyovyote vile ambavyo amesema na wewe, akakuahidi mambo,
Ndiyo. Yes.
lakini hayo mambo mwanangu hayatatimia kama hutayadai.
Amen. Yes.
Hilo ndio nimekuja kukwambia ya kwamba ahadi ya Mungu ili itimie lazima udai.
Yes. Ndiyo.
Kama hutadai, hiyo ahadi haiwezi kutimia.
Yes. Ndiyo.
Watu wengi wameahidiwa, watu wengi wameambiwa, mimi nimesema na wewe.
Yes. Ndiyo. Yes.
Watu wengi wametolewa nabii, lakini hizo nabii hujaziona mpaka leo.
Ndiyo. Yes.
Ahadi ulizoahidiwa hujaziona mpaka leo.
Ndiyo. Yes.
Kuahidiwa ni kitu kingine na kutimia ni kitu kingine.
Ndiyo. Amina.
Oh, haleluya!
Amina.
Watakatifu, haleluya!
Amina.
Inawezekana umeahidiwa kwa miaka mingi.
Yes.
Bwana amesema na wewe, amesema nitakufanyia moja, nitakufanyia mbili, lakini still now uko vile vile, hakuna unachokiona.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yeah. Yes. Ndiyo.
Zaidi unaishiwa, zaidi unajiona kukata tamaa, zaidi umechoka.
Yeah. Yes. Yes.
Leo nimekuja kukwambia ya kwamba ahadi ya Mungu inadaiwa.
Yes.
Nitakuonyesha
Ndiyo.
kuna nafasi ya kwako na kuna nafasi ya Mungu
Yes. Amina.
na kuna nafasi ya nabii.
Ndiyo.
Nafasi ya nabii ni kukwambia yale ambayo Mungu ameweka kwenye kinywa cha nabii ili akwambie kwamba ni ya kwako na yatatimia.
Yes. Ndiyo. Oh.
Mungu anapokupa ahadi anakuandalia mazingira ya ile ahadi itimie, lakini wewe ndiye mkamilishaji wa ahadi ile.
Yes. Yeah. Yes. Ndiyo. Eh.
Kwa nini watu wengi wameahidiwa lakini hawajapata?
Ndiyo.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuangalie kidogo. Kwa ahadi haitatokea kwako kwa sababu umeahidiwa.
Yes.
Watu wengi wakiahidiwa wanakaa.
Ndiyo.
Mwaka huu nimesema mahali hapa watu lazima wawe matajiri,
Yes.
na nikasema kuna kitoto kinaenda kuzaliwa, punguza haya. Nikasema kuna watu ambao walikuwa na mimba ya miezi 9 ya miujiza yao, na nikasema mwezi wa 9 lazima huyo mtoto azaliwe.
Yes. Oh. Yes. Eh.
Haijalishi amekaa kwa muda gani, lakini lazima azaliwe.
Ndiyo. Yes.
Mimi nimetamka, wewe unatakiwa kutenda, wewe unatakiwa kufanya ili hiyo jambo lipate kutokea.
Yeah. Yes. Ndiyo. Yes.
Halitatokea kwa kusema tu, litatokea kwa wewe kulichuchumalia, litatokea kwa wewe kulichochea.
Ndiyo. Yes.
Hilo jambo litatokea.
Ndiyo. Eh. Yes, man of God.
Haleluya! Wameahidiwa na Mungu vitu vingi kwa njia mbalimbali kama nilivyokuambia, kwa kusema, lakini hawajavipata hivyo vitu mpaka leo.
Yes. Ndiyo. Yes.
Je, Mungu ni muongo?
Hapana.
Hesabu anasema, Hesabu 23:19 anasema Mungu sio muongo,
Yes.
hasemagi uongo.
Ndiyo.
Na wewe ulipoambiwa ulifurahia pengine, wakati Mungu amekwambia habari za ahadi yako ulifurahi, wengine ukashukuru na Mungu, wengine ukatolea na sadaka, wengine ukaomba.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ngoja nikwambie, haitoshi.
Yes. Amina. Ndiyo.
Biblia inasema enyi wenye kunikumbusha
Yes.
Akasema wajua wewe.
Ndio.
Unafikiri kwa nini alisema wajua wewe? Amekata tamaa, haamini chochote kwa mifupa mikavu kuweza kuishi.
Yes. Yeah. Ndio.
Mungu anamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa.
Oh.
Kwa nini Mungu hakumuonyesha uwezo wake ya kwamba anaweza kuinua ile mifupa?
Yes.
Kwa nini alimtumia Ezekieli akamwambia tabiri juu ya mifupa?
Ndio. Yes. Ndio.
Ngoja nikwambie, mambo yako lazima utabiri mwenyewe, mambo yako lazima yachochee mwenyewe, mambo yako lazima ubebe mwenyewe, hata kubebea mtu.
Yes. Yes.
Kuna wakati wa kukubebea mtu na kuna wakati wa kubeba mwenyewe. Mungu anamwambia tabiri.
Yes.
Alimwambia fanye kila kitu mpaka mtu anatokea.
Yes.
Sijui kama unanielewa watu wa Mungu.
Amina.
Tutakwenda tu taratibu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema, je, ahadi hizi zimekuwa dhahiri kwenye maisha yako? Toka Mungu amekuahidi hizi ahadi, kwa nini hazijawa dhahiri kwenye maisha yako? Mtu wa Mungu, kuahidiwa nimesema ni kitu kingine, na ahadi uliyoahidiwa kutimia ni kitu kingine.
Yes. Ndio.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Yoshua 14 mstari wa 6 hadi 14. Kitabu cha Joshua mstari wa 10, sura ya 14 mstari wa 6 hadi 14. Msomaji wangu, tunaenda kuangalia habari za Kalebu. Unisikilize vizuri mtu wa Mungu. Naomba utege sikio, na nimeombea watu leo hakuna kulala. Nilifika saa 1 hapo. Naenda kuziangalia habari za Kalebu. Ninapokuambia una sehemu yako na Mungu ana sehemu yake. Kuahidiwa na kutokea ni vitu viwili tofauti. Sikia, acha kuangalia Biblia, nisikilize kama ilivyo wokovu.
Ndio.
Kuokoka na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Narudia kwa ajili yako. Kuokoka na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti kabisa.
Amen.
Unaweza ukawa umeokoka na mbingu usizione.
Yes. Ndio.
Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Alafu piga makofi. Kuna kijana wangu mmoja kule ananielewa sana.
Amen.
Sikia. Usije ukajisahau ukasema eti nilipookoka yote yamekwisha. No.
Yes.
Kuokoka ni starting point to go somewhere.
Amen.
Yaani kuokoka ni chanzo tu.
Ndio.
Ni mwanzo wa kwenda mbinguni, lakini hujafika.
Yes. Amena.
Ili ufike inategemea na jinsi utakavyokuwa unatembea, inategemea na jinsi utakavyokuwa unafanya, inategemea na jinsi utakavyoagizwa na ukatenda, inategemea na jinsi utakavyolishika neno.
Yes. Yes.
Sasa ndivyo ilivyo ahadi.
Ndio.
Mimi wakati ananifundisha jana, nikajiona vitu vingi nimechelewa. Nilikuwa najua Mungu akiniahidi imetosha, kumbe haijatosha.
Yes.
Mungu anataka kuona nikimkumbusha. Mungu anataka kuona nikisukuma ile ahadi yangu.
Oh.
Hebu tumsome Kalebu.
Amen.
Naomba uwe sharp.
Huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali. Na Kalebu huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua
Unasoma ngapi? Anasema wakati huo wana wa Yuda wakamkaribia Yoshua.
hapo Gilgali.
Hapo wapi?
Gilgali.
Gilgali.
Na Kalebu mwana wa Yefune
Na Kalebu, wale wana wa Yuda na Kalebu wakamwendea Yoshua.
Musa amekufa. Na kumbuka aliahidiwa kipindi cha Musa. Sasa anaanza kumkumbusha.
Tulipokuwa katika Kadesh Barnea,
Anasema tulipokuwa pale Kadeshi Barnea,
mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu.
mimi nilikuwa mtu wa miaka 40. Anamwambia sikia, usije ukajisahaulisha na kukumbusha hata tulipokuwa.
Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi.
Anamkumbusha kwamba Mungu alimtuma, Musa alimtuma Kalebu aende akaipeleleze nchi ya Kanaani.
Nami nilimletea habari tena
Anasema nikamletea habari tena
kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu,
Sikia, ngoja nikusimulie vizuri au maliza.
ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha
Wakati ule wana wa Israeli wakatumwa watu kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, maana ndio walikuwa wanaenda. Manake huwezi kumpiga adui kama hujamjua yukoje.
Yes.
Kwa hiyo walienda kuipeleleza.
Yes.
Kalebu naye na Joshua walikuwemo mmoja wa watu walioenda, lakini wengine walileta habari mbaya.
Ndio. Yes.
Peleleza, wengine wakaja na majibu ya kuvunja moyo kabisa wana wa Israeli.
Yes.
Wana Israeli wakaanza kulia, wakaanza kumuona Mungu ni muongo.
Ndio. Yes.
Mbona Mungu ametuahidi, lakini tunaambiwa kule kuna watu warefu, kuna minefele, hatuwezi kuwashinda.
Yes.
Lakini Kalebu na Joshua, ndio hayo maneno anayomkumbusha.
Ndio. Yes.
Anasema lakini mimi nilileta taarifa nzuri kulingana na moyo wangu ulivyokuwa unaniambia.
Yes.
Na Wanaisraeli wakapata kupona, wakatoka kwenye machozi, wakawa na tumaini jipya.
Ndio. Yes. Yeah.
Manake nini? Anawaambia kwamba hapa mlipo ni mimi ambaye nilisababisha muwepo, kwa sababu nilileta habari nzuri, habari za kwamba lazima tutashinda, sikuleta habari mbaya.
Yes.
Unajua wanasemaga ili ushinde lazima ushinde kabla ya kushinda.
Yes.
Hujanielewa? Ili ushinde lazima ushinde kabla ya kushinda.
Yes. Ndio.
Unamuona Mandonga wewe? Wangapi wanamjua Mandonga? Maana warokole kila kitu dhambi. Kuangalia ndondi dhambi. Kuangalia dhambi, dhambi, mpaka sasa mmebaki dhambi na nyinyi mnaenda kwenye dhambi. Warokole. Warokole nakwambia dhambi. Anaweza kaja kanisa tu anachungulia. Yaani huyu sasa amevaa nguo gani? Yaani mpaka ibada inaisha anawaza nguo aliyovaa mtu. Amevaa nguo gani? Mwache. Wewe sikiliza neno. Haleluya watakatifu.
Amina.
Mandonga ni mtu ambaye anampiga mtu kabla hajampiga.
Yes.
Na unaweza ukashindwa kabla ya kushinda.
Ndio.
Sasa hawa walioenda kule wakaleta taarifa mbaya ya kwamba kule hatuwezi kwenda kwa sababu watu walioko kule ni mijitu.
Yes. Oh.
Lakini Kalebu akasema sisi ni watumishi wa Bwana, wale watu walioko kule ni wadogo kama sisimizi, twaweza kushinda kama Wanaisraeli.
Ndio. Yes. Yeah.
Na ndivyo ilikuwa.
Oh.
Jana nikamwambia kwenye kanisa langu la mjini, nikamwambia sikia, vile unaona ndivyo Mungu atakupatia, vile usivyoviona Mungu hawezi kukupatia.
Yes.
Vile unajitabiria ndio Mungu anakupatia, vile usivyojitabiria Mungu hakupatii.
Yes.
Ngoja nifungue mtu